Hapa Dar es Salaam, zoezi la unyunyizaji wa dawa kwa ajili ya kuua virusi mbalimbali limeanzia katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ambapo inaelezwa ni moja ya kati ya mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya Corona. Mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni amesema baadhi ya maeneo yamepewa kipaumbele kutokana na uwepo wa raia wa kigeni kutoka katika mataifa mbalimbali.
Mwananyamala, utapita Kijitonyama, utapita Moroko, utapita maeneo mengi tu, lakini tunaangalia pia sehemu zile ambazo ziko hatarishi zaidi. Kwa bahati mbaya sana sasa hivi Masaki Oysterbay ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo tumeona tuongeze nguvu pia maeneo haya ili zile hoteli kubwa kubwa ambazo zina wageni wengi na sehemu nyingi za Oysterbay na Masaki tunapuliza hii.
Dawa hii inaua wadudu hao mara moja baada ya kuwa wamekutana na hiyo dawa. Kwa hiyo ili kuweza kufanya udhibiti unaotosheleza inabidi tupite kwenye haya maeneo mara kwa mara, hasa yenye watu ambao wanaingiliana na mataifa ya nje kama alivyosema mstahiki meya, na pia sehemu zenye msongamano wa watu wengi kama maeneo ya mtaa wa Kongo, Kariakoo pia tutapita, na pia tutatumia mbinu za magari ya kuzima moto ambayo yana uwezo wa kusambaza hii dawa kwenda mbali na sehemu kubwa kwa wakati mmoja kuanzia kesho. Kwa hiyo wananchi wakiwa na magari ya zimamoto au yale ya polisi ya kutuliza ghasia yanapita yakinyanyuza dawa wasipate wasiwasi.
Mpango huu wa unyunyizaji dawa kwa ajili ya kuua virusi mbalimbali hautaishia katika halmashauri ya manispaa Kinondoni pekee, na badala yake utaenda mkoa mzima wa Dar es Salaam. Sheila Mkumba, AzamNews.